Wakati pia tuliulizwa, watu walikuwa wanasema huu mkoa bwana huu watu hawezi kupanda huu, tutabaki tu humu humu. Nimewaambia na leo nawaambia, future yako naitengeneza mwenyewe leo. Yaani wewe leo hapo unaweza kudetermine mimi nataka kuwa nani. Mheshimiwa Rais alisema kija kuwa rais mimi. Kwa alikuwa na mtazamo, alikuwa na future kuja kuwa rais siku moja. Katika mambo ambayo alikuwa anaona enzi hizo hayaendi sawa. Kwa hiyo wewe una hiyo fursa ya kutengeneza future yako leo. Kwa hiyo kupata vyeo, kupata uteuzi, tunatengeneza wenyewe. Huku viongozi wanamalizia tu, lakini sehemu kubwa unakuwa mwenyewe ndio umetengeneza. Wako watu hawana bidii yoyote kazini, hawana ubunifu wowote kazini. Wao wanaona serikali ni dude kule na yeye ni huku. Ya, hiyo ni ya serikali. Hana uchungu na nchi yake. Haumii akiona resources za serikali zinatumika vibaya, haumii. Hajali. Utegemea cheo utapata wapi? Tegemea uteuzi utapata wapi? Sisi tunasoma matokeo ya vetting za watu. Unaona kabisa inavyosema pale. Huyu sio mzalendo. Asipewe nafasi hii kwa sababu sio mzalendo. Sasa uzalendo wa rasi kukupa, si uzalendo unatengeneza mwenyewe bwana. Jinsi utakavyopambana. Kwa hiyo jamani, tupo kwenye boti moja, tunaogelea pamoja au tunaelea pamoja, tushirikiane, tuoneane huruma. Kazi ngumu hizi, tuna wajibu, kila mtu ana wajibu kwenye nafasi yake. Yaani wewe afisa elimu kazana tu pale kwenye kieneo chako cha elimu kile. Afisa kilimo kwenye eneo lako la kilimo. Yaani kila mtu kwenye eneo lake. Nchi itafika mbali zaidi hapa ambapo tumefika. Kama miaka 5 kabla ya kufika uchumi wa kati, si tumefika. Tunaweza kabisa kufika uchumi wa juu kabla ya kile kipindi tulichokiweka.
Tukutane site, tukutane kazini.